Nilipokuja ajali ishatokezea hapa, gari imepinduka katika eneo hili. Nilipokuja hapa nimesikia kwamba dereva amekufa. Kwenye gari walikuwepo watu wawili, dereva amekufa, mwenzake katika mkono na mguu, lakini sijashuhudia, nimesikia tu na watu kwamba ni maneno tu yanaongewa. Nilipokuja hapa nimekuta ambalesi ndio inapandisha zake juu.
Baada ya kufika maeneo ya tukio, nimeshuhudia dereva yupo katika siti yake ya mbele amebanwa. Kusema kweli, yupo katika mazingira tatanishi kweli kweli. Nimeshuhudiwa katika shughuli za uokozi, katolewa ndani ya gari lile pale, akaingizwa katika gari ya open body, ikasubiriwa gari ya ambalesi kufika, akachukuliwa na kupelekwa moja kwa moja katika hospitali ya Kinyasini.
Ya mwili wa marehemu unaojulikana kwa majina matatu ya Nasoro Fatawi Idi, ana miaka 25, Mshirazi wa Machomane, Chake Chake Pemba. Mwili huu uliletwa ukiwa umekufa tayari, kuwa akiendesha gari la kuchanganyia zege ambalo wanaliita mixer. Gari hii ilimzidi na kupinduka na kumbana dereva katika sehemu ya kifua na kichwa. Baada ya uchunguzi wa kidaktari ilibainika kwamba chanzo cha kifo cha marehemu ni kupata majeraha makali makubwa katika kichwa pamoja na kifua.
Kupokea majeruhi mmoja ambao kwa jina anaitwa Joseph Ortanatus Kamugisha. Huyu ni mkazi wa Machomane. Lakini once ilikotokezea ajali sehemu za Chamanangwe, walipopita askari wakamuona, wakamleta kwenye hospitali yetu hii. Sasa walipomleta kwenye hospitali hii, baada ya kumfanyia uchunguzi kwamba kwenye mfupa wake mmoja ule umekatika, lakini pia kuna kaji fragment. Kwa hivyo moja kwa moja kutokana na hali hiyo ya majeruhi hiyo, ikabidi tumpeleke hospitali ya mkoani kwa madaktari bingwa wa mifupa kwa matibabu zaidi.